Anasema chukueni maji kwenye balasi mumpelekee anywe. Biblia inasema wakasikiza maneno Yesu aliyokuwa anaongea. Sioni wakishindana, sioni wakisema kwamba sasa Yesu tutaendaje? Sioni wakisema hivyo. Ninaona wanaenda kuchota maji na kujaza kwenye mabalasi sawa sawa na maneno walioyasikia kutoka ndani ya kinywa cha Yesu Kristo. Huwa ndani ya maneno ya unabii kuna roho ya uumbaji ndani yake. Unajua Biblia inasemaje? Roho wa manabii anatii nabii. Kwa namna nyingine, roho wa kinabii anatii unabii. Watu wengine wakikemea mtu akianguka hapo chini, anafanya sasa wakati huo saa hiyo mchungaji amesimama anasema jamani, tukae tuanze ibada yetu. Na yule anaendelea tu. Anasema nyamaza kwa kuwa roho wa manabii anatii nabii. Sasa anayesema nyamaza kwa kuwa roho wa nabii anatii nabii labda ni mwinjilisti. Anaendelea tu. Yaani ananena na huyu anataka ahubiri. Anasema roho wa nabii anatii manabii. Haiko hivyo. Biblia inaposema roho wa kinabii anatii unabii, maana yake yule nabii anapozungumza unabii, yule roho wa uumbaji ambaye ndio yule roho wa kinabii, yani yule mkamilishaji anaitwa roho wa kinabii, yeye anachukua yale maneno yaliyo neno ya unabii, anaenda anayatimiliza kiunabii. Ndio maana yule roho wa nabii anatii nabii. Elisha akasema kesho panapo saa kama hii chakula kizuri kitauzwa langoni pa Samaria kwa shekeli 2. Roho wa kinabii akalichukua lile neno la unabii ambalo nabii Elisha amelisema, maana yeye ni nabii. Basi roho wa kinabii anaishi. Hujaelewa kusema. Katika kitabu kile cha Korinto anasema hizo karama 9 ndani yake kuna roho ya unabii. Roho ya unabii ni tofauti na huduma ya kinabii. Mtu mmoja apige makofi kwa Yesu. Kuna karama za kinabii na kuna huduma. Huduma ni ofisi, karama ni utendakazi.